Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hapa Mtole kutokea Geita, mjumbe wa CCM. Baba, shikamoo.
Ni mwenyekiti huyu bwana,
Marahaba, jambo ndugu yangu.
Mwenyekiti ya
Mwenyekiti.
mwenyekiti alokaa kwenye kiti miaka 15 na mpaka sasa hivi anaendelea.
mwenyekiti, umeingia tu da hapa, vijana wanakufurahia sana, umelipokeaje hilo?
Sasa sikanifuata msemaji mkuu wa chama.
Mimi kwa kweli na enjoy kumkuta influencer Dotto Magari, na yote ya yote mimi huwa ananifurahisha sana pale anapomsifia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mimi huwa nafarijika sana na ndiyo maana huu mguu ni wa kwake, nimekuja kumpa maua yake.
Okay.
Anachokifanya kwa kweli yuko sawa sawa kabisa.
Pengine kuna jambo la kuiga kwa baadhi ya mainfluencer pia kuyazungumza yale mazuri ambayo serikali mkiwa mkiyapigania na mnayaboresha kila kukicha.
Mimi ushauri wangu na wito wangu, wale ma-influencer wanaojiita ma-influencer waige kutoka kwa mdogo wangu Dotto Magari. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana na amenyoka kama rula. Kila anachokisema kwa kweli ni kitu ambacho kinafanyika. Na mimi nizidi tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Haya yote anayoyafanya ni kwa mustakabali wa nchi yetu, lakini kwa maslahi yetu mapana sisi wote tulioko hapa. Kwa kweli Dotto Magari mdogo wangu anafanya kazi kubwa sana.
Doto, umesikia sifa kutoka kwa mheshimiwa ile.
Jamani, napewa sifa kupitia mheshimiwa mwenyekiti wetu huyu. Sawa jamani, leo katutembelea. Kwanza sasa mwenyekiti ni mfanyabiashara. Sawa bwana. Anachimba madini, anauza mchele, analimisha. Hebu sitaja pembejeo zetu mwenyekiti, ili watu waelewe. Ni mwekezaji huyu.
Mimi ni mchimbaji wa madini ya dhahabu, lakini pia nina kiwanda cha kuchenjua mchele, ni kikubwa tu, na peki mchele, na supply mchele unaenda Kongo, unaenda nani hapa nchi gani hii, wapi hapa Kongo, nchi jirani ya Uganda, Malawi na hapa wapi nani Sudani. Tuna supply mpaka kule.
Mwekezaji mkubwa wa serikali.
Naam.
Mwekezaji mkubwa ndani.
Naam, wa ndani.
Wa ndani.
Okay. Sawa.
Wawekezaji wa ndani. Na kwa kweli tunafanya hivyo vitu, na ukiangalia sekta ya madini kwa kweli mama katupendea sana. Serikali ya awamu ya sita imetoa maleseni mengi sana kwa wachimbaji wadogo wadogo. Mama Samia anatekeleza ilani vizuri sana ya Chama cha Mapinduzi.
Tano tena
Na ndiyo maana kwa kauli moja sisi, mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa pale Dodoma tarehe 19 tulifanya jambo letu kubwa tu. Tulizingatia taratibu zote, kanuni kama ambavyo inatuelekeza Dr. Samia Suluhu Hassan, tukampa mitano tena. Baada ya kusomewa utekelezaji wa ilani, miaka minne aliyofanya kazi, amefanya kazi kubwa sana. Miradi ya kimikakati yote imeonekana, mie na nyie wote ni mashahidi. Mama amefanya kazi kubwa sana. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukaenda upande wa Zanzibar. Dr. Mwinyi tukampa maua yake, naye amefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi Zanzibar kwa kweli, Zanzibar wewe mwenyewe nadhani unashuhudia. Zanzibar ni nchi ambayo ni ndogo sana, lakini sasa hivi kimaendeleo imepiga hatua sana.
makubwa mno.
Makubwa mno kila saa.
Kila saa watu wanapendelea sasa hivi kwenda.
Ya.
Kwa siku mtu anaenda hata mara 4 Zanzibar.
Kwa
Nyumba zinajengwa, barabara, magorofa.
hiyo tuna kila sababu ya kupongeza.
Hoteli mpya ile.
Hussein Mwinyi Zanzibar mitano tena.
Mitano tena.
Mama Samia mitano tena.
Mitano tena.
Okay.
Naam.
Kazi endelee.
Sawa, Dotto, kwanza umejisikiaje kutembelewa na mheshimiwa?
Faraja kubwa sana, mtu muhimu sana, mwekezaji kwanza mkubwa kwenye nchi yetu na kwenye chama. Kwa hiyo unapendwa na watu unavyomsemea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wanaona vile vitu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yote eti ni fundisho kwa vijana wengine. Sawa, wao wanaharakati wa ukweli, wao wazalendo wa ukweli. Basi ni hilo tu. Na kumwombea dua Mheshimiwa wetu Rais kwa makubwa anaotufanyia. Hatuna cha kumlipa, sisi ndo anatudai. Sawa. Sisi hatuna deni, yeye ndo ana deni na sisi.
Okay, sisi ndo tunadaiwa.
Na sisi cha kumlipa deni letu kumwombea dua awe na maisha marefu, Mungu ampe maisha mema, amuondolee husuda, chuki za watu.
Okay. Sawa, mheshimiwa, kwa kumalizia, na lolote la kumshauri pia kijana wako Dotto?
Mimi la kumshauri mambo anayoyafanya ni halali na anafanya kazi yake ya mikono yake ambayo ni halali, na Dotto kwa kweli anamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Na haya maneno anayoyasema si kwamba anatumu kwamba naenda kaseme kitu fulani. Ni kitu anachokisema yeye ndio anachokiamini. Na mimi nazidi kumshauri tu kwamba endelea kupambana, Mungu ni mwema, siku zote hazilingani, kuna Jumatatu na Jumanne. Kama anavyosema, unasemagaje yule msemo kwamba no, asubuhi nini, jioni mwisho wa mwezi, ndio hivyo tena.
Mganga Mungu mitishamba asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi.
Nashukuru sana.
Wasomi hai. Angalia mheshimiwa alipokuwa na afya, cheki afya. Anaweza kutembea na mguu hapa na Kariakoo. Asubuhi huko mkoani anafanya mazoezi. Kwanza hongera mheshimiwa, usilingie hela, lingia afya.
Asante sana. Asante. Asante sana. Asante sana.
Unasali mtu wa Mungu, tuna hofu na Mungu jamani.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Tujifunze. Angalia watu wa mikoa, cheki. We, afya hiyo lazima utakuwa umetumia vitu vingi.
Na hapa
Na hapa ipo mheshimiwa. Hongera sana, sema maokoto msiaone.
asante sana. Asante sana.
Maokoto msiaone huyu mheshimiwa.
Kwa habari za entertainment, sports, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.